Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo naomba tutafakari Zaburi ya 42 mstari wa kwanza. Imeandikwa, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku wewe Mungu. Je, unamfahamu ayala? Ayala ni mnyama anayefanana na swala. Ayala huwa akikosa maji ananukia mwili mzima. Kunukia kwake kunasababisha wanyama wakali, mfano wa simba, chui na wanyama wale wanaokula nyama huwa wanamtafuta kwa ajili ya kumla. Kadri ayala anavyoendelea kuwa na kiu, vivyo hivyo wanyama wakali wanavyoendelea kumtafuta. Tofauti kubwa kati ya ayala na swala ni pembe. Ayala ana pembe ambazo adui akiwa mbali anajua kupitia pembe yake, anavuta hisia sana. Hapo usalama wa ayala ni maji. Akiingia tu ndani ya maji, ngozi yake inabadilika, kisha anakunywa maji, ngozi yake inarudi kuwa na harufu ya kawaida. Kwa hiyo maisha ya ayala ni maji, usalama wa ayala upo ndani ya maji. Nini tunajifunza katika hii Zaburi ya 42? Maisha yetu ya kihuduma na ya wokovu na ya utumishi ni kama harufu ambayo shetani anatumia kutuinda nayo. Ukiwa mwimbaji ni harufu, ukiishi maisha ya wokovu ni harufu, ukimshukuru Mungu umefanikiwa ni harufu. Hii harufu inavutia sana shetani ili kutuinda nayo. Kwa hiyo watu wa Mungu, inabidi tutamani sana kukaa na Yesu kama ayala anavyotamani mno kukaa ndani ya maji. Watu wa Mungu, baki mmebarikiwa. Yesu ni Bwana.